Naitwa kocha Deus Nsheka, ndio kocha mkuu wa Meta School Football Academy ambayo iko chini ya under Meta Secondary School. Meta School Football Academy imeanzishwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2022, na lengo la kuanzishwa hii ni kwa ajili ya kukomboa vijana katika nyanda za juu kusini, halikadhalika hata kwa nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu hatumbagui mtu. Kwani watoto walikuwa wanakosa sehemu sahihi katika nyanda za juu kusini ya kufanya mazoezi na kusoma. Sasa ukiangalia mazingira ya hapa, anatoka ndani ya mita 100 bwenini anaingia uwanjani, na ndani ya mita 100 darasani au kwenye ufundi. Kwa mfano wengine hapa wanasomea ufundi. Kwa hiyo mtoto hatoki bure, anacheza mpira, baada ya mpira kuna maisha vile vile. Kwa hiyo Meta itakuwa ni mkombozi wa kitaifa. Hususan mimi napenda kuwashukuru sana sana Jumuiya ya Wazazi Tanzania kupitia mwenyekiti wangu wa wilaya na mkoa na hadi taifa kwa kukubali kufanya kitu kama hiki ambacho kitasaidia Watanzania wengi. Na kwa kweli hii shule unajua iko chini ya Jumuiya ya Wazazi Tanzania CCM, na wanatekeleza ilani yao vizuri kwa sababu michezo imo kwenye ilani yao. Kwa hiyo kama hivyo wataendelea, nilikuwa naomba tu tuiongezee nguvu zaidi na zaidi, kwa sababu ninavyoona mwelekeo wake tutashindwa hata jinsi ya kuwaweka watu, maana wanaomba maombi ni mengi. Ila sana sisi tulitoa ofa kwa wale wenye vipaji wanaweza kusoma bure au kwa kulipa ada ndogo sana, na ndio unaona wapo hapa. Kwa hiyo ina maana hii ni fursa kwao vijana na vile vile na sisi kujitangaza kama Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Malengo ya hii timu ni kuwasaidia vijana kuweza kukuza, kama ulivyosema mpira ni ajira sasa hivi. Kwa hiyo hapa anacheza, kwa mfano akicheza akaonekana, haya ni maisha yake. Ataitangaza shule, kwa mfano akina Dani Mwanda amepita hapa. Eliuta Mpepo amepita hapa. Zaka za kazi kasoma hapa. Luiza John mwanariadha bora katoka hapa. Kwa hiyo tunataka kurudisha ile hali kwamba wapate nafasi za kusoma. Kina Primus Kasonso nani enzi hizo nyinyi nadhani mlikuwa bado wadogo, walitoka prison. Kwa hiyo hii Meta irudi kama zamani.
Kweli mimi hapa namwomba tu Mungu tu anisaidie hata hapa Mbeya kwenye hii academy ndio fika, kwa sababu bado najihusisha na kusoma na mpira pia. Ila mimi nilikuwa namuomba Mungu tu kipaji changu cha mpira na imani kitanifikisha mbali tu, kwa sababu hapa Meta mazoezi ninayopata na imani tu yatanifikisha mbali, kwa sababu mkoa wa Mbeya sehemu nyingi ni wapenzi wa soka, nimeipenda. Halafu hata yale mazoezi ninayopata hapa, imani yangu tu na imani tu nitafika mbali. Ushauri wangu kwao wakawe wakitambua kwamba mpira ni kipaji ndio, lakini ni ajira kwa upande mwingine.
Cha kuwashauri vijana wenzangu walioko mtaani, fursa kama hizi zinavyojitokeza, tuwe tuna mwamko. Unajua, cha kwanza kabisa nawapongeza Meta Secondary School kwa kuanzisha taasisi kama hii, na pia nawashukuru ndugu zangu au media kwa kuja kututembelea sisi hapa vijana, kwa sababu bila vyombo vya habari hatuwezi kusikika popote na tuweze kuitangaza vizuri Meta Sports Academy na Meta Secondary kiujumla. Cha kuiomba serikali lazima tuangalie kwa jicho la pili. Meta kuna vipaji, Meta tunaweza, na kikubwa tunaomba msaada wa vitu vingi tu ambavyo vya kimichezo. Kama mnavyoona tuna upungufu wa mipira na vifaa vya michezo vingi.
Mpira unakuepusha na vitu vingi sana ikiwemo wizi, labda ukabaji, ubakaji na vitu vingine. Pia ukiangalia mpira kwa karne hii hapa, mpira ni ajira. Yaani kwa sasa kama mnavyoona, yaani kwamba kipaji ni zaidi ya mtu aliyosoma ukifuatilia. Kipaji ni zaidi ya mtu aliyosoma kwa sababu ukiangalia wengi sana matajiri wakubwa sasa wanatokea kwenye mpira. Maana ukiangalia kama mchezaji anayelipwa hela nyingi duniani sasa hizi amekuwa ni Cristiano Ronaldo kwa sasa hivi hivi. Maana alikuwa Kylian Mbappe, ila sasa hizi na tumeona mambo mengi makubwa sana ambayo wanafanya wachezaji. Na kitu kingine mimi kwa serikali napenda kuiomba kuwa waweze kutusapoti kwa sababu ni vijana tumeamua, tuna kipaji na tuna nia, tunaomba waweze kutusapoti kwa vitu mbalimbali